Ndiyo, karibu kwenye madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu. Naitwa kwa jina, mimi naitwa Mchungaji Musa Nicodemus Paulo, niko hapa Kahama Nyashimbi, ndio ninapatikana hapa, na hema yetu ndio hii. Tumeanza huduma hii kwa muda ambao ni mchache, mwezi wa 11 mwaka jana. Na mwezi wa 11 mwaka jana. Huduma hii 80% ni kwa niaba ya kufungua waliofungwa matatizo sugu, waliofungwa matatizo sugu, wameombewa ikashindikana. Mimi kazi yangu mimi hapa, kazi yangu ni ya kufungua waliofungwa muda mrefu, walioombewa muda mrefu, walioambiwa kufunga maombi, wakafunga maombi kule, wakashinda njaa na kulala njaa, lakini matatizo yao yako pale pale. Kwa hiyo mimi wakija hapa huwa siwaambii habari za kufunga tena. Ambacho nachofanya ni kuweza kumuita huyu Yesu juu ya matatizo walio nayo tu peke yake.
Alionayo.
Simwambii tena habari tena za kuja kufanyaje, za kwenda kuambia waza funga siku tatu halafu Mungu ndo asikie maombi yako.
Amina.
Hakuna mshirika yoyote, wote waliokuja kuombewa mahali hapa, hakuna mshirika yoyote hata mmoja ambaye nimewahi kumwambia afunge maombi ili Mungu aweze kumfungua kupitia yale maombi. Hapana, mimi huwa ninaita Yesu ambaye ninayemtumikia kwa sababu namwamini, sio kwamba mpaka ufunge. Hapana, kwa sababu neno kufunga, lile neno ni nyeti, ni la mtu na Mungu, ndio maana ya kufunga maombi. Kwa hiyo mtu hawezi kuja hapa na shida zake, shetani amemfunga muda mrefu, halafu badala ya kumsaidia kumpeleka mbele za Bwana, unaenda tena kumpa mtihani mwingine tena kwamba ufunge siku tatu, kufunga bila kula bila kunywa, maana yake unamuongezea matatizo. Sasa hapa kuna mama mmoja hapa ambaye naye ajitambulishe kwa jina lake, anaitwa nani? Karibu mama. Jina lako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Marieta Oswald.
Ndiyo.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Sawa. Ndiyo, ongea kwa ujasiri, wala usiogope, ongea tu kwa ujasiri.
Asante. Nilifika mahali hapa, nimeanza kuabudu mahali hapa mwezi wa 5.
Ndiyo. Mwezi wa 5 ndio ukaanza kuabudu mahali hapa kwenye madhabahu hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa shida gani iliyokuwa inakusumbua? Vitu gani vilivyokuwa vinakusumbua? Kwa sababu kuna makanisa mengi yamejengwa, yana msauzi, yana drums, yana vigae. Sasa ni kitu gani kilichokuhimiza uje kuombewa hapa kwenye matundubali kama haya na kwenye vumbi? Karibu. Karibu.
Asante.
Ndiyo.
Kwanza mahali hapa mimi si kwa naona ni Roho Mtakatifu aliyeniongoza kufika mahali hapa, kuja kuabudu mahali hapa.
Ndiyo. Sawa.
Makanisa ni mengi ndio. Si kwamba eti kwamba kuna makanisa mengi ningeweza kuingia.
Ndiyo.
Lakini ni hili kanisa ambayo Roho Mtakatifu aliniongoza nikafika mahali hapa. Nami nikaombewa. Kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa ni mbalimbali bado vilikuwa vinanisumbua. Mimi ni mama mtu mzima, lakini bado nilikuwa nikiota niko shule nafanya mtihani.
Cha kwanza. Sawa. Unafanya mtihani.
Wakati mwingine nafanya mtihani mara umenishinda.
Ndiyo, uko shuleni na ukiwa umezaa.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Ndio. Moja.
Una mtoto mmoja.
Ndio.
Sasa una miaka mingapi kwenye ndoa ukiwa na huyo mtoto mmoja? Miaka mingapi sasa? Yaani kwamba shule uliacha mwaka gani?
Niambia 2013.
Shule 2013. Lakini bado unaota kwamba unaandika mtihani shuleni.
Ndio.
I say, ukaendeleza na hizo ndoto sasa.
Hizo ndoto zimedumu kwa muda mrefu.
Ukaendeleza nazo. Ndiyo.
Mpaka nilipofika mahali hapa, nilivyomweleza mtumishi wa Mungu,
Ndiyo. Ulinieleza.
akaniombea.
Sawa.
Hiyo hali naona kwa sasa imeisha.
Imeshaisha.
Ndio.
Ile ya kuwa unaota huko shuleni, unaandika mtihani, halafu umeolewa.
Ndio. Ndio.
Mnasikia watu ambao mnaonisikiliza kwenye mtandao, watu mbalimbali wa hapa Kahama na nje ya Kahama. Kwa hiyo shetani anaweza hakufunga wewe, umeshaolewa halafu bado unaonekana kama bado ni binti. Unaona bado unatembea na watu wako wa zamani. Maanake tayari ni pepo ambaye anakuingilia, pepo la ukahaba linakuingia, linashindwa kujua uko kwenye ndoa sasa, bado linakuingia, linaanza kutembea na wewe kwa sababu